Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakitaka kuvikompea sana ni nyimbo mpya ya Tanasha Donna Oketch na Otile Brown, lakini pia watu wengi wakiwa wanataka kukompea na nyimbo ya Liar ambayo ni ya Tanasha Donna Oketch na Official Masauti. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta sintofahamu kubwa sana, na wengine wakisema kwamba e bwana, kuivunja records ya nyimbo ya Liar ambayo ni ya Masauti na Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kusema za ukweli it is very very impossible, kwa sababu Liar ni kama vile imekubalika, lakini pia Liar ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo na feeling sana, yani kama vile ukisikiliza Liar utaona ni jinsi gani ambavyo unaweza kuenjoy, lakini pia unaweza kufeel something, feeling, yani zile feeling, ile nyimbo imeimbwa sana kwa feeling. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Liar ni nyimbo ambayo kusema za ukweli ni ngumu sana kuweza kuvunjwa na ngoma yoyote ikaja na ika take over ile nyimbo, kisha nyimbo nyingine ikapanda juu yake na kuizidi ile pale. Tumeona Tanasha Donna Oketch Lil ameweza kufanya nyimbo nyingi sana, kama vile Gere ambayo aliweza kufanya na Diamondplatnumz, lakini pia La Vie ambayo aliweza kufanya na Mbosso, ambayo La Vie tunajua kabisa ni neno la Kifaransa na likimaanisha life au maisha. So kuna nyimbo nyingi ambayo pia aliweza kufanya kama Radio ikiwa ndo nyimbo yake ya kwanza kabisa, lakini Sawa, bila kusahau Sawa pia ni nyimbo ambayo pia aliweza kufanya na ikafanya vizuri, lakini pia Video Vixen alikuwa kama vile ni mwanae Naseeb Junior. So nyimbo ile pale pia iliweza kupendwa sana na kila mtu aliweza kuizimia sana, lakini pia Video Vixen katika nyimbo hii hapa ambayo aliweza kuifanya pia na Nili Tanasha Donna Oketch, tunaona kabisa ni moja kati ya nyimbo nzuri ambayo pia Patricians alikuwa pale, Patrick ambaye ni wa Selina pale tulimuona katika ile nyimbo ile pale ya Sawa. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni vitu vizuri sana ambavyo ameweza kuvifanya Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch tunamuona ni mmoja kati ya watu ambao siku zote amekuwa akijitahidi sana na kuhakikisha kwamba mziki wake anaupeleka far, lakini pia unafanya vizuri sana kutoka Afrika lakini pia duniani kote. That why Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya collaboration na watu wengi tofauti tofauti ambao wana majina makubwa, ili mradi tu aweze kupata fan base kubwa sana, na hiyo itaweza kumsaidia mbeleni pindi ambapo akifanya kazi basi zitaweza kuwafikia watu wengi sana. So bwana, kila mmoja amekuwa akitaka kujua au akitaka kusikia kwamba je, nyimbo hii hapa ya Otile Brown inaweza kweli kuipita nyimbo ile pale ya Masauti na Tanasha Donna Oketch? So watu wengi ni kama vile wamekuwa wakitaka kutaka kuona, je, ngoja waone ule ujuzi ambao ataweza kufanya Otile Brown, je, utaweza kumzidi Masauti? Kwa sababu tumeona kabisa ngoma ya Masauti ilikuwa ngoma moja ya kwenda sana na ni moja kati ya ngoma ambazo kusema za ukweli ziliweza kumake headlines sana na kila mmoja aliweza kupenda sana nyimbo ile pale, kwa sababu ni nyimbo kama vile ambavyo ilikuwa kusema za ukweli ni nzuri na kila mtu aliipenda sana kutokana na vile ambavyo ilitoka, lakini pia kila kitu ambacho kiliweza kufanyika mule ndani, kila mmoja aliweza ku appreciate sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja aliweza kukipenda sana kutoka kwa Otile, kutoka kwa Tanasha Donna Oketch na Official Masauti. So bwana, nyimbo ya Otile na Tanasha Donna Oketch ndio habari ya mjini na kila mmoja amekuwa akisubiri sana, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa kwamba nyimbo hii hapa itakuwa ni bonge moja la nyimbo ambalo kusema za ukweli lazima litakuwa la kwenda na itakuwa nyimbo tamu sana, kwa sababu kila mmoja hakuna asiyejua mashuhuri wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja hakuna asiyejua mashuhuri wa Otile Brown. So kila mmoja amekuwa akithink vile ambavyo kila mmoja amekuwa akifikiria kutokana na nyimbo hiyo hapo ambayo ikiweza kutoka basi itakuwa vipi. So mtu kama Tanasha Donna Oketch Ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana na kuweza kuleta chachu nyingi sana katika kazi zake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimwamini sana Tanasha Donna Oketch kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini kutokana na vitu vingi ambavyo amekuwa akivipenda sana kuvifanya. So uwezo wa Tanasha Donna Oketch katika kuimba ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitambua sana na amekuwa akimaintain sana uwezo wake wa kuimba, lakini pia mazoezi amekuwa akiyafanya sana na amekuwa na usongo mkubwa sana wa kuweza kufika mbali, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimjua Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya kuimba. So kitu hicho hapo kama akiendelea nacho kuwa makini, lakini akiendelea kuwa serious nacho sana, basi kitaweza kumbeba sana, lakini pia kitaweza kumsaidia ili aweze kufika far away, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye kipaji na ni mwanamke ambaye amekuwa akijielewa sana sana sana. So bwana, hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Otile Brown na Tanasha Donna Oketch pia. So bwana, kila mmoja amekuwa akifikiria vitu vingi sana kutokana na nyimbo hii hapa ambayo ni Otile Brown na Tanasha Donna Oketch, na kila mtu akiamini kabisa nyimbo hii hapa lazima ingeweza kuwa nzuri tu, kwa sababu kwanza at the first time tunataka kuona ni kitu gani ambacho ataweza kukifanya Tanasha Donna Oketch na Otile Brown. So kitu hicho hapo ndio thinking ya kwanza kabisa, na kila mtu imekuwa tension ya kwanza kabisa kwamba kitu gani ambacho kitaenda kufanyika kati ya Tanasha Donna Oketch na Otile Brown. Cha pili, kila mtu anaamini kabisa ngoma hii hapa itaweza kuwa kali sana na kila mmoja ataweza kufurahia kitu ambacho kitaweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch na Otile Brown, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Otile Brown amekuwa na kipaji kikubwa sana, lakini pia kila mmoja anajua ni vipi ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo hapo tunasubiria bonge. So mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na update hii hapa ambayo nimeweza kukupa. So unaweza kusema chochote kile na kuona sisi hapa pia tunasemaje kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.